Mwanzoni mwa msimu huu alicheza na USM Alger, alicheza na Al Ahly akiwa na USM Alger kwenye mechi ya Super Cup akapata ushindi mbele ya kikosi cha Al Ahly. Labda matokeo yale ambayo aliyapata mwanzoni mwa msimu na timu ile ile ambayo anacheza nayo kesho inampa ujasiri gani? Na je, na kesho anaingia kwa mentality ipi ya ushindi au anaenda kuogopa Al Ahly kwa sababu ni timu ambayo ni kubwa Afrika?
Makocha bana wanachekaga sana baadaye.
على كل حال يختلف الوضع بين المباراة هذه والمباراة اللي تاع سوبر. مباراة سوبر تلعبت على مباراة واحدة، على مباراة واحدة كل شيء يمكن يصرى. هذا المباراة تلعب على شوطين كبار، شوط عندنا في تنزانيا، الشوط الثاني يكون في مصر. يعني اختلاف كبير بين الماضي وبين الحاضر. أنا اليوم في سيمبا، أنا مطالب اليوم باش ندير نتيجة إيجابية للفريق تاعي، اللي يجي بعده كله تحاليل.
Kocha anasema kwamba kuna tofauti kubwa baina ya mechi aliyocheza nadhani akiwa na USM Alger na sasa hivi akiwa Simba. Mechi ile ilikuwa ni mechi moja tu, tofauti na mechi hii ya kwamba tunacheza nyumbani na ugenini. Kwa hiyo yeye sasa hivi yuko na Simba na amejiandaa vizuri na anaenda kucheza kwa sababu ya kutaka ushindi, sio kuja kuogopa. Amejiandaa vizuri sana.
Swali? Microphone.
Coach, assalamu alaikum. Ni maswali mawili, moja la coach, moja la Shomari Kapombe. Coach, nazungumza Kiswahili. Hadi hivi sasa kati ya Al Ahly na Simba Sports Club takriban miaka 8 hakuna mbabe mbele yao. Simba ameshinda mara mbili, Ahly ameshinda mara mbili, sare mara moja kwa mara moja, michuano mbili tofauti. Amejiandaje kama kocha kuhakikisha takwimu hizi anaziweka katika uwiano mzuri kama kocha mkuu wa klabu ya Simba? Hilo ni swali la kocha Abdelhak Benchikha. Swali la Shomari Kapombe, kwa ukamilifu wa maandalizi yenu ambayo mlikwenda katika visiwa vya Unguja pale na mmerejea Dar es Salaam mkiwa physically fit, mentally fit, mmejiandaje kuwapa furaha mashabiki wa klabu ya Simba katika
يعني كل شيء يختلف. هذه كرة قدم، كرة قدم عندها معايير، والمعايير هي الوقت والزمن. الوقت في نفس الوقت في نفس الزمن، كيفاش عندك الفريق تاعك يعمل ردة الفعل. احنا نلعبوا ضد ممكن نقول لك من احسن الفرق في افريقيا وفي العالم، هذا الشيء مطروح منه. احتراما لمصر والشعب المصري واحتراما للاهلي، احنايا نشوفوا المستوى تاعنا وين راهو وصل، لان اللي يحب يشوف المستوى تاعو يلعب ضد الاهلي المصري، يلعب ضد الوداد، يلعب ضد الترجي التونسي، يلعب ضد بلوزداد، يلعب ضد هذو الفرق اللي راهم يعني في افريقيا مهيمنين. هذو اللي يقدر الانسان يعمل تقييم تقني، تقييم فردي، تقييم جماعي تاع الفريق. قول له نكمل باش ما تنساش.
Kocha anasema ya kwamba hivi vitu vinakuwa vinaenda kwa wakati. Matokeo yaliyotokea mwanzo ni matokeo mengine na matokeo ya sasa hivi ambayo yataenda kutokea ni matokeo mengine. Inategemea na timu utakayokuwa nayo kwa sasa, na timu utakayokuwa nayo kwa sasa tofauti uliokuwa nayo mwanzo pengine. Kwa hiyo swala la Swala la kuliweka hili jambo katika hali ambayo unataka ulivyoulizia ya kwamba matokeo ya mwanzo na matokeo ya sasa yatakuwaje, hiyo kitu matokeo ndiyo yataenda kuamua kesho, na hakuna mtu asiyojua kwamba Al Ahly ni timu kubwa, ni timu kubwa Afrika, hakuna asiyojua na hakuna kificho katika hilo. Kwa hiyo unapocheza na timu kubwa kama hii, vitu hivi huwezi kuvipanga na mapema kusema kwamba mimi hivi naenda kuchimba au naenda kufanyaje, lakini matokeo yatakuja pale tutapoenda, tutajua nini cha kufanya. Lakini kila tunapoingia, maana yake sisi tunachotaka ni ushindi. Unapocheza na Al Ahly, unapocheza na Wydad, unapocheza na timu zote hizi zingine za Afrika, hizi ni timu kubwa na zinaeleweka.
Tony? There are no ladies asking questions. Okay. Microphone? Okay.
Hussein Mchomvu kutoka Kitenge TV na maswali mawili kwa kocha moja na Shomari moja. Kwa upande wa mwalimu aliweka camp Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Isivyo bahati kuna baadhi ya wachezaji ambao aliwakosa kutokana na ratiba ya FIFA Series wa Kitanzania na wengine pia wa nje ya mipaka ya Tanzania. Hii haijamdistract kwa namna moja au nyingine kwenye maandalizi yake kimbinu, kwa namna ambavyo amefanya assignment kwenda kuwavaa Ahly kwenye mchezo wa kesho. Kwa Shomari, yeah, kama
نعم. كنا نتمناو باش يكونوا كل اللاعبين، لكن هذه تواريخ فيفا، تواريخ فيفا، واللاعبين كانوا في المنتخبات ديالهم، كانوا كل واحد عندنا في المنتخب التنزاني وعندنا غير، كانوا يلعبوا في المنتخبات، لأن يعني ما كنت نتمنى يكونوا، هذه أكيد، لكن ما نديروش عائق، ليس عائق باش ما يعرفوا الفريق ديالهم، الفريق تاعنا، ويعرفوا كيفاش حنا نفكروا، ويعرفوا واش باغي أنا، ويعرفوا واش نفكر. يعني مش راح يكون عائق كبير كبير. صحيح كنت نتمنى يكونوا كلهم، لكن هذه تواريخ فيفا، هذه ما فيهاش أسئلة كاع.
Anasema kocha ya kwamba alikuwa anatamani sana wachezaji wote wawepo, wakiwa wa Kitanzania na wasio wa Kitanzania, wote wawepo kwenye kambi, lakini hizi ni tarehe za FIFA ambazo huwezi kuzipinga wala kuzikataa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wachezaji wake wote wanajua yeye nini anafikiria na nini anataka na nini ambacho anafikiria kwenda kukifanya. Kwa hiyo hiyo kitu haiwezi kumwathiri kwa kiasi kama hicho, lakini alikuwa anatamani zaidi kwamba wachezaji wote wangekuwa wote wako kwa pamoja, ingekuwa bora zaidi.
Juma.
Coach swali moja na Shomari swali moja. Simba imefunga magoli mengi kwenye hatua ya makundi kuliko timu nyingine, hasa hata ambao mnaenda kucheza nao. Kocha anawahakikishia wana Simba kwamba na kesho magoli yataendelea kuingia kama yalivyoingia katika hatua ya makundi, ama wasiwe na uhakika wa 100% kwenye hilo. Lakini kwa upande wa Shomari, ikitokea matokeo ya aina mbili, mathalan mmepoteza mchezo wa kesho, itakuwa inaumiza sana, ama mkishinda itakuwa inafurahisha sana. Nani atakuwa wa kwanza wewe kushare naye hisia zako kutokana na matokeo yatakayokuwa yamepatikana kesho?
Shomari.
كاين اللي تتمناه وكاين الواقع تاع كرة القدم.
Ndio, habari.
حنا نتمناو كل يعني كلاسيكيا الوقت اللي تلعب في بلادك، المباراة الأولى في بلادك، تتمنى تربح أكثر عدد من الأهداف، تتمنى تتمنى وتتمنى، لكن الواقع يختلف.
Fresh. Kampuni? Ndio, ila niweza kunipigia baada ya dakika kama 5 niko kwenye press.
كرة القدم عندها أحكامها، عندها لازم الصبر، لازم اللعب، لازم نلعبوا، لازم نمشيو للأمام، لازم نعرفوا وقت اللي نمشيو وقت اللي ما نمشيوش، لازم نعرف.
Niko kwenye press, unaweza kunipigia kama dakika 5 zijazo. Niko kwenye press mkutano, unaweza kunipigia baada ya dakika 5?
هذا هو اللي لازم يكون كله تكتيك، كله ما كان حتى حاجة فيها حظ، كل لازم لا إحنا محضرين روحنا لكل الاحتمالات، والله كريم.
Sawa, nashukuru.
Kocha anasema ya kwamba ni kweli Simba ndio timu ambayo ilifunga magoli mengi, na pia kuhusu swala la kesho, Kila timu inapenda inapocheza uwanja wake wa nyumbani, mechi yake ya kwanza iweze kupata magoli ya kutosha. Kwa hiyo hicho kitu hakuna asiyopenda, na sisi tunapenda hivyo hivyo. Kwa hiyo inategemea na mpira jinsi utakavyochezwa na tekniki zitakavyokuwa zimeenda kwa upande wetu na kwa upande wao, na jinsi mpira utakavyokuwa unachezwa. Kwa hiyo kwa upande wa magoli, Simba inahitaji kuwa na magoli mengi zaidi kwa mechi ya nyumbani kama kawaida, kwa sababu hii mechi ya nyumbani na ugenini.
Microphone. Kule nyuma kwanza.
Na swali kwa Shomari. Mara zote Simba amecheza robo.
في الخبرة تاع الإنسان، هذه الكؤوس أو الإنجازات تدخل في الخبرة تاع الإنسان. أنا قلت للاعبين تاعي هذه المرة أولى، يعني عندنا إمكانية باش نمشيو اليوم. سيمبا كل مرة تمشي ربع نهائي، اليوم سيمبا مطالبة باش تفوت مرحلة، المرحلة وشنو هي؟ هي نصف النهائي. هذه متطلبات الجمهور، متطلبات النادي، متطلبات المدرب، متطلبات اللاعبين. احنا اليوم في مرحلة أن سيمبا لازم تتخطى واحد الدرجة باش يكبر كما راهم الفرق الكبار اللي كل عام يكونوا في النصف النهائي أو في النهائي. هنا كاينة إمكانية، صحيح أن راح نلعبوا ضد فريق اللي ربح 11 Champions League، ماشي وحده ماشي اثنين، 11 Champions، لكن الإرادة تاعنا تتغلب هذا الشيء. الإرادة والعزيمة الجماعية تاعنا باغية أكثر من هذا الشيء.
Kocha amesema matokeo alikuwa akiyapata mwanzo na timu yake iliyopita inaweza ikasaidia, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo vinamsaidia yeye katika utendaji wake wa kazi. Kila anapopata mambo mazuri katika timu iliyopita inamsaidia kwenda kwenye timu nyingine. Kwa mfano kama sasa hivi yuko kwenye Simba, kwa hiyo alivyovipata nyuma vinamsaidia kuisukuma Simba kutoka kwenye sehemu ambaye inaishia. Kwa mfano ambaye Simba inaishiaga kwenye robo finali. Kwa hiyo kitu ambacho alichokuja nacho yeye kwamba anataka kuivusha Simba kutoka kwenye robo finali kwenda sasa kwenye nusu, iweze kwenda yani kwenye hatua inayofuata, isiishie pale pale katika hatua ambayo inaishia siku zote. Kwa hiyo hichi kitu kinawezekana. Al Ahly ni timu kubwa na timu ambayo imechukua karibia mara 11. Kuchukua mara 11 sio sababu ya kwamba sisi tukicheza nayo ni kwamba tusiweze kufanya vizuri mbele yao. Tunaweza tukafanya vizuri juu ya kitu kile ambacho walichokifanya wao. Wao wamefanya vizuri na sisi pia tunaweza tukafanya vizuri. Na hii yeye amewaambia wachezaji wake kwamba hii ni nafasi yetu. Nafasi tuliokuwa nayo sasa hivi ndio nafasi ya kuweza kuitumia. Tuliishia robo finali, kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa tutoke hapa twende nusu finali. Kwa hiyo hichi kitu mimi nakihitaji kama kocha, wachezaji nimewaambia na wao wachezaji wanakitaka. Kwa hiyo jambo lote sisi kwa pamoja tunalitaka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
La mwisho kabisa.
Msimamo wa wanasimba coach ni hii mechi inatakiwa kumalizwa hapa Dar es Salaam. Kwa maana viongozi mpaka wanachama wa Simba wanaamini hivyo kwamba nje ya Dar es Salaam mambo yanaweza kuwa magumu. Nini msimamo wa mwalimu kwenye hili? Je, kuna mechi mbili nyumbani na ugenini. Anawaambiaje mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwamba isipowezekana hapa, je, inawezekana pia ugenini, ama jambo hili likishindikana hapa basi ndio itakuwa limeshindikana mazima kama ambavyo watu wengine wanafikiria hivyo? Mashabiki na wanachama wasimame wapi kutokana na hili ambalo wanaliamini katika vichwa vyao kuelekea mchezo wa kesho?
شوف أنا إنسان واقعي، أنا نعيش ما نعيش بالأحلام. إذا أولا كلمة إذا خسروا هنا هذه يقولها له الحين، قول له هذه كلمة إذا خسروا هنا هذا نقص تاع ثقة فينا، قولها له الحين.
Ameambia kwanza nikujibu kitu kimoja kabla hajaendelea kujibu. Swala la kusema kwamba tukikosa mchezo hapa, hicho kitu kwanza kisiongelewe kabisa, kwa sababu hicho kitu hakiwezekani.
وإذا الجمهور ما نعرفش إلا عملوا يعني سبر الآراء على الجمهور تاع تنزانيا كاملة تاع سيمبا، أو 3 أو 4 ناس تكلموا هذا الشيء. أنا اللي نشوفه أن الناس عاملة فينا ثقة عمياء، هذا الجمهور تاع سيمبا عامل فينا ثقة عمياء، وهذه الثقة اللي عاملينها فينا زاد فينا المسؤولية، زاد فينا ضغط. لذا نقول لهم يجيو يشجعوا، وكرة القدم تلعب على مرحلتين، والمرحلتين كل شيء وارد فيهم. وارد.
Anasema kocha ya kwamba dhamana aliyoipata au walioipata timu ya Simba kutoka kwa mashabiki wao, ile dhamana peke yake inazidi kuwapa morali na nguvu zaidi ya kuweza kufanya mambo mazuri kuanzia hapa na hata kule. Na mpira ni kitu ambacho kinawezekana, sio kusema kwamba ikitokea kama ulivyosema wewe kwamba mechi ya pili itakuwa ni ngumu. Hapana, kitu kama hicho hakiwezekani. Hakuna kitu ambacho kigumu kwenye mpira, lakini dhamana, ujasiri ulioonekana kwa mashabiki, kwa kocha, kwa wachezaji, kwa timu yote kwa ujumla, imewapa deni kwamba kuna kitu wanadaiwa na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, wote waje kwa pamoja uwanjani na wajaze uwanja kuja kuona kitu ambacho Simba imewaandalia kukifanya.
قل له تأكد أننا رايحين نتقاتلوا إلى آخر دقيقة تاع المباراة.
Anakwambia pia kwa nyongeza ya hapo ya kwamba anakuhakikishia kwamba timu ya Simba inaenda kupigana mpaka sekunde ya mwisho katika mechi zote mbili, kuanzia nyumbani mpaka ugenini.
Thank you very much. Shukran coach, shukran Kapombe, and all the best. Kumbuka mazoezi ya Simba ni saa 10, sio saa 2 usiku.